I will show you what I'm wearing today, what I'm wearing today, what I'm wearing today.
God have mercy upon us.
My theme today is blue. I feel like the sky. I am the limit. And usual, my bag from Kamkunji. I will show you what I'm wearing today, what I'm wearing today, what I'm wearing today. My theme today is green. I feel like tree, I feel like plant, Wangari Maathai vibes. And my clutch, I got it from Kamkunji. What I'm wearing today, what I'm wearing today, what I'm wearing today. I will show you what I'm wearing today, what I'm wearing today, what I'm wearing today. And my bag from Kamkunji. I will show you what I'm wearing today, what I'm wearing today, what I'm wearing today. Today I feel like orange, and my bag is from Kamkunji. I will show you what I'm wearing today, what I'm wearing today, what I'm wearing today. My theme today is pink because I feel soft. I feel like a doll. And as per usual, my bag is from Kamkunji. I will show you what I'm wearing today, what I'm wearing today, what I'm wearing today. My tiny, tiny bag from Kamkunji. What I'm wearing today, what I'm wearing today, what I'm
The very next evening.
Sitifano akirora igoro akeoya Ngai modine makiig matu makemuta. Hello. Msuri. Wewe ulikuwa umepikia nani?
No.
Kwenda huko chankili conman, mwisi mkora ule mkubwa, kwenda. Ha! Tushawagundua, tushawagundua. Hello. Unanipigia simu kutoka Safaricom na niko na kashida ka line yangu? Kwenda, tumeshawagundua nyinyi waisi mkora. Yaani watu wanasemanga ati vile mimi ni wa kukuom, nimetoka Mochata. Na hizi ujanja zote mimi nazijua. Wanataka kuniibia mukuchu yangu. Ya nani? Wanataka mukuchu, wanataka tata. Ah, yangu hawezi kuchukua po. She. Aha. You have received 50 bob. Ah. Nyinyi pia mmesiti. Kwani hamchoki? Tafuteni fuala mwingine.
Hello. Mimi najulikana kama Susan.
Susan, nikusaidiaje?
Naongea na Madam Awinja Nyamwalo?
Eh, live and direct.
Vyema kabisa.
Ngoja. Umejuaje majina yangu kamili? Na we ni nani?
Madam Awinja, kuna namba mbili ambazo zimekupigia wakajitambulisha kuwa wamekupigia kutoka Safaricom.
Eh, ndio wamenipigia lakini wakapatana na mjanjes.
Mimi najulikana kama Susan kutoka Safaricom.
Eh?
Nilikuwa naangalia system zetu hapa, ndio nikaona vile hawa wakora walikuwa wanataka kukuibia pesa zako.
Oh, aki Safaricom, si mnajalingi wateja wenyu. Mimi na, ebu ngoja. Kama wewe ni wa Safaricom, mbona hujanipigia na hiyo namba yao?
Oh, ile ya 0722 000 000.
Hiyo, kwa sababu hiyo ndo namba Safaricom wanatumia peke yake.
Ni kweli Madam Awinja, hiyo ndio official line yetu. Lakini sasa hiyo, kwa sasa hiyo ndio inatumika kutrace hao wakora. So nimekupigia na backup line yetu, eh? Ndio tuweze kushika hao wakora as soon as possible.
Washikwe na washikwe kabisa. Wametuzoea vibaya sana. Hebu imagine si ningewapatia details zangu, alafu waingie hapo kwa M-Pesa wapatane na pesa ya chama 17,000 yote. Na unajua ni Eunice alikuwa anakula raundi hii. Wacha nikwambie Susi, huyo Eunice ako na kiroho na ni mama kisirani kisirani. Hata ningemwambia hiyo pesa nimekoniwa, unafikiria angeniamini? Hangeniamini.
Usijali, ndio kwa maana tuko hapa kukulinda wewe na pesa zako.
Oh.
Sasa kwa sababu walikuwa wamejaribu kukuibia, itabidi tumebadilisha namba yako, PIN namba yako, ndio wasikupigie tena.
Oh, hiyo ni mzuri.
So ningetaka unisaidie na details zako, eh? Date of birth, ndio tubadilishe PIN.
Ah, okay. Kwa majina kamili ni Awinja Nyamwalo. Nimezaliwa 1942. Alafu inakuanga birthday ni tarehe 8 Septemba. Alafu PIN yangu ni hiyo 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 ya nini, inaitwa aje? Hiyo hiyo digit ya hiyo imeanza ya birth.
Thank you very much. Sasa Madam Awinja, nakuomba uzime simu yako ndio hawa wakora wakikupigia tena Wasiweze kukupata.
Aki, mimi siwezi kutaka wanipigie sana tena. Asante sana Madam Susi. Wacha niizime simu ndio wasiipige tena.
Thank you very much.
Asante.
Okay.
Aki jamani, asante sana Andeso. Mimi nakwambia nimekuwa niking'ang'ana hii simu. Haina network kabisa. Wameshika. Hello. Mzuri. Sasa mimi wananiita Awinja. Mlikuwa mmenipigia simu hapo awali mkiniitisha details zangu kwa sababu kulikuwa na waizi wawili walikuwa wanajaribu kuniibia, mkanipigia mkaniambia nizime simu. Sasa najaribu kuwasha, network inakataa. Ndio nimesema niwapigie, labda mlisahau kuniwekea network. Ile namba yenu naijua, 0722000000. Lakini sasa huyo madam hakunipigia na hiyo, alisema hiyo namba ndo inatumika kushika wale waizi wawili, so akanipigia na ingine yenyu. Anaitwa Madam Susan. Unasema nini? Hapana, hapana. Ngoja. Unasema nini? Hapana, hiyo hapo kulikuwa na, kwa M-Pesa kulikuwa na 17,000, hiyo ilikuwa ya chama. Alafu sasa 47,000. Wamechukua M-Pesa, M-Shwari, KCB. Wapi? 47,000, 47,000 natoa wapi? 47,000 natoa wapi? Why? Mtanirudishia pesa yangu. Mtanirudishia pesa yangu, mtanirudi. Nipatieni pesa yangu. Mtanipatia pesa. Mtanipatia.
Kaa macho, usipoteze pesa kama Awinja. Safaricom hupiga kutoka kwa 0722 000 000. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua.
Day 2.
Mtashinda mnapiga kelele. Wewe shuka. Unakuanga na kiherehere na namna gani? Si nakupatia, toka, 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 toka. Simama. Simama. Simamisha hapo. Nini hiyo umebeba?
Usiniletee ujinga.
Ni nini hiyo umebeba? Vitu zimekuwa zikipotea kwa hii boma. Najua hapo umebeba mahindi ama maharagwe, unataka kupeleka huko kwa watu wa pombe ndio ukunywe maharagwe na mahindi yetu, si ndio?
Awinja, hakuna siku utanipatia hata 0 point something percent ya heshima kwa hii boma.
Sina heshima ya waizi. Ni nini umebeba hapo? Kama wewe sio mwizi, si ufungue nione. Fungua hiyo gunia ama nipige nduru sasa niseme kuna mwizi kwa hii boma.
I am a thief.
Wewe ni mwizi. Basi si ufungue kama wewe sio mwizi. Wai! Umwe! Mbiru. No. Mbiru, yaani umejiingiza kwa hizi maneno. Mbiru, unachukua mchanga ya shamba yetu, unataka kutuendea tuangamie kwa boma mzima, uchukue hii boma, si ndio? Yaani Mbiru, si utuambie hata tufukuze basi. Lakini usitumalize, tufukuze hata.
Hii ni mchanga nimechota, tunapeleka soil test.
Anta, sisi sio wajinga. Tangu lini mchanga ikapelekwa kwa hospitali?
Nimetaja hospitali?
Kwani testing inafanywa kwa wapi? Hii mchanga unaipeleka soil test. Iko na leg to mouth. Hii mchanga iko na coccidiosis. Hii mchanga iko na mastitis. Ama unaipeleka testing ya nini?
Awinja, Awinja, learn to listen. Learn to listen, please. Nimesema hii ni udongo nimechota tu napeleka kufanya soil test ndo nijue nikianza kupanda ni mbolea gani naweka, ni madini gani naongeza.
Yaani sisi ni wajinga, sisi ni wajinga sana kwa hii boma, si ndio? Hii shamba imelimwa na mababu za mababu zetu. Hakuna siku wameipeleka soil testing, hakuna siku yote ati wameongeza rutuba.
Mkulaji, kazi yako ni kukula tu. Wewe unaona ile mavuno tulikuwa tunavuna kitambo na hii ya saa hii haiko tofauti? Haina upungufu?
Upungufu iko, lakini sio kwa sababu rutuba imeshuka chini, ni kwa sababu waizi wameongezeka.
Huyu si hapa anga si ni jirani yetu na ni mkulima? Ehe. Si shamba yake ni ndogo hata kuliko yetu? Ehe. Wezi wenye wanatuibianga si ndio wanamuibianga? Kwa nini anavuna mingi kutuliko? Why? No, talk, talk.
Si nini? Midika, Midika, unaona huyu? Midika. Huyu Ameenda akachukua mchanga kwa shamba, alafu anasema anataka kuipeleka hospitali ifanyiwe testing. Wewe umewahi sikia wapi?
Na si inafanyikanga.
Good. Pewa dosi yako.
Nyinyi wawili siwaoni vizuri. Siwaoni vizuri. Ah, hii lazima nijione. Utanionyesha mama. Yaani ni ukweli.
Poa sana.
Tumeleta mchanga yetu ati ifanyiwe first aid.
Naitwa Augustine, daktari wa udongo.
Okay.
Sasa ni nini mnafanya? Nini na nini?
Sasa ukileta kama vile umeileta sahihi, niko sure kuna jina umeipea.
Imbiru.
Sasa labda kuna mtu mwingine pia ameita yake hivyo. Sasa nitaipea lab ID.
Ngoja. Inapatiwa jina ni kama kuiregister.
Ndo sasa tukue nayo kwa system yetu tuweze kuitrace. After hapo tutaikausha. Kukausha tunakausha kwa oven room, hatukaushi nje kwa jua.
Ah, kwa nini hatuaniki kama mahindi nje?
Tukianika kama mahindi, labda kuna ng'ombe anaweza pita pale aachilie kitu kwa hiyo mchanga, wengine wanaweza kuja wachezee ndani, kutakuwa na hiyo contamination.
Ama vumbi ingine ingie.
Ingine ingie. Ehe. After tumeikausha, tutarudisha tena hapa kwa soil preparation room, tutakuja tui grind, tui crush na hii.
Kama kupika chapati.
Kupika chapati. Sasa smooth. Tutoe mchanga na mawe na plant remains kwa hiyo mchanga.
Oh, okay.
Alafu tutaimwaga sasa kwa hii sieve, kichungi. Alafu tutapata kitu kama hii. Sasa hii ndo tutaanza sasa kupima, kushughulikia. Tujue mchanga yako iko na nini, ni nini haina, ni nini inafaa tuongeze. After tumejua sasa hiyo yenye ime soft hivyo, tutapeleka kwa soil spectral room. Pale kuna mashine ya kuangalia kila element kwa hiyo mchanga. Sasa tutaangalia hizo virutubishi zote mmoja mmoja na kiwango yao.
Na hiki calculator ni ya nini?
Hii sasa ni pH meter Hanna.
Hanna tapu.
Sasa hii ni Hanna ya mchanga. Tunapimia pH, tuangalie kama iko acidic ama sio acidic.
Ukiipata iko na acid, hiyo ni kama ulcer ya mchanga.
Inamaanisha kuna zile zingine hazitaweza mea hapo. Kuna kama mahindi, mahindi haiwezi mea kwa mchanga iko acidic. Ehe.
So naweza ngoja mchanga yangu basi umalize tu kupima alafu niende
tutoke nayo.
Hapo sasa itabidi umetupea siku 14.
Ai, mbona mingi hivyo?
Kuna hizi processes kama drying, crushing and all that zinachukua muda, sio siku moja. Tutakutumia message, results zako ziko tayari.
Sasa hii si nitakuachia?
Utaniachia, nitashughulikia.
Niulize, kutakuwa na graduation ya mchanga hii yetu ikipita mtihani?
Kuna graduation, lakini mchanga tukishapima tunaipeleka kwa store. Ndo tuweze kuangalia historia yake. Next time ukileta ingine, tutacompare ile ingine ilikuwa na nini, hii yenye ameleta sasa iko na nini.
So kwa hivyo ukitupatia results, itakuja tu results, lakini mchanga yetu hautaturudishia.
Tutabaki nayo kuangalia.
Itabaki lonely hapa.
Sawa, nashukuru.
Karibu.
Asante.
Na nikuulize daktari, uko na mtu?
Achana na hiyo maswali mengi.
Ah, wewe, uko na wivu, kwani hutaki nilete daktari kwetu? Ai.